Yes, what's poppin, ladies and gentlemen, ndani ya KismatyTV na hii hapa ni the update. Au sio bwana? Kama kawa kama kawizi. E bwana, tuko na Palace Hotel, Palace Hotel. Wenyewe wanakuambia kwamba fika pale kwenye huduma zao, malazi, mambo ya hapa hivi, gym za kutosha pale, kuna wataalamu wa gym, au sio bwana? Lakini jiko ni pale Palace Hotel karibu na manispaa yetu, au sio bwana? Lakini tuko na Miss na Mr Northern Zone, wenyewe nakwambia kwamba tarehe 24 wana jambo lao Arusha Meru pale, VIP 20,000, lakini regular ni 10,000 tu, au sio bwana? Hapa naongea na wajanja, lazima tubuki mapema sana. Tiketi fika Kismaty TV. Silence hapa hivi, au sio bwana? Bwana, story ambayo zinatisha sasa hivi kwamba Lil Nas tuliona alifanya attention sana katika uji wake wa ya Montero, au sio bwana, na kujionyesha jinsi fulani kama ana ujauzito hivi, au sio bwana? Sasa kwa mara ya kwanza Lil Nas ameonekana akiwa ochi kabisa na six pack zake, amekata mwanaume mbavu, au sio? Rapper kutokea nchini Marekani, USA. Shout out sana kwa Lil Nas. Watu wengi sasa wameingia katika migogoro kwamba inakuwaje mkiwa mnataka kutoa album mnakuwa mnafanya attention kama hizi. Tumeona Drake katika albamu yake ya CLB, Certified Lover Boy, alitoa attention kwamba kuna design kama kuna bidada hivi ana ujauzito, au sio bwana? Lakini tuliona albamu ya Donda ya Kanye West naye alitoa kwamba design fulani kuna zile bullet proof ambazo zimeandikwa Donda hivyo. Hizo kwa zote ni attention katika album ambazo zinakuja. Hivyo ndivyo ambavyo wanafanya mastaa wengi hasa pale Marekani, watoa attention kwanza then album ikiingia, oh, hatari sana katika Billboard chart, au sio bwana? Sasa hivi kwamba Lil Nas video of the year kachukua ni hii video yake ya Montero, au sio bwana? Lakini best direction amechukua yeye, lakini best visual effect pia kachukua yeye Lil Nas. Watu wengi walikuwa wanaona kama mbona kama eleweki eleweki hivi. Shout out mnyama, umetisha kinoma noma, ila bwana mbona kama usirudie hivi. Bwana, chemistry ni nzuri sana kati ya wasanii wa Nigeria na mastaa wengi duniani. So hichi kitu ambacho wamekifanya ni kitu ambacho sio kigeni sana. Tumeona Wizkid akifanya poa sana, kina DJ Khaled akifanya poa sana, kina Rick Ross, au sio bwana? Lakini sasa hivi tunamuona Davido naye akifanya na kina Chris Brown, Chris Breeze, au sio? Right now Burna Boy yuko na chemistry na wachezaji. Sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba kuna ubesti ambao uko kati ya Burna Boy na nani na Paul Pogba, au sio bwana? Burna Boy ameonekana akiwa na Paul Pogba katika sehemu nyingi sana, lakini sasa hivi bwana imetisha kinoma noma. Hii ni baada ya Burna Boy sasa kuamua kuishuhudia game kati ya Manchester United na Newcastle. Hii game ilikuwa ni jana bwana, au sio? Burna Boy, Paul Pogba umeonekana katika jukwaa the after mechi kuisha katika ile jukwaa la Park Life Festival pale nchini Uingereza katika jiji la Manchester United, au sio bwana? Katika baada ya pale mamake Pogba na mamake Burna Boy kaonekana pamoja. Shout out sana kwa chemistry nzuri kati ya Burna Boy na Paul Pogba, familia mbili zimeungana. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunatamani wasanii wetu waungane. Leo hii tunamsikia Diamond Platnumz na kina P Diddy. Hiyo ni tamu sana. Au sio? Ladies and gentlemen, nakwambia kwamba tuko na Palace Hotel, Miss na Mr Northern Zone 28. Au sio bana? Fika Palace Hotel pale ukapate huduma safi za masaji nini, huduma za msosi OG kabisa. E bana, Harmonize ameonekana na amemechisha kama nguo hivi na Diamond Platnumz. Au sio bana? Sasa kuna hii kitu ambacho watu hawaelewi kati ya Harmonize ni Diamond Platnumz. Toka Harmonize ameonekana WCB pale bana, kumekuwa na vitu vingi sana vinakompewa kati yao wawili hao, au sio bana? So katika weekend Harmonize kwa boshoro fulani hivi ambalo imezungushwa kama stika nyeusi katikati ya ile boshore. Lakini pia Diamond Platnumz na hivyo hivyo. Sasa watu wengi kana compare inakuaje inakuaje? Inakuaje inakuaje? Sema watu wengi walimpiga dongo sana Harmonize kwamba inakuaje tu kama ile ya Marekani iliharibika issue kama hizo. So story nyingi sana kwa upande wa bongo bongo, lakini story kubwa ndio hizo kuhusiana na issue kama hiyo hiyo. Jana bwana nilikuwa naangalia interview moja katika kipindi fulani hivi. Zuchu akawa anajibu kwamba sasa hivi yuko single na amesema bwana, mimi sipendi mwanaume mchafu, napenda mwanaume ambaye ananukia, sitaki mtu anuka kwapa, mdomo unanuka, havai fresh. Kwa hiyo wanaume wenzangu ambao mko single bwana, Zuchu dirisha liko wazi. Eh bwana, ladies and gentlemen, uko na mimi naitwa Irene, that is my name, you know what da. Ladies and gentlemen, we talented Watashi Generation ndani ya KismatyTV. Tunacheza kama Burna Boy na Pogba, au sio?